Huu ni mkusanyiko wa matukio ambayo yametikisa zaidi mwezi Novemba. Kumbuka tu tuko mwishoni kabisa wa mwaka 2023, ikiwa basi huu ni mwisho wa mwezi. Tumebakisha takribani siku 30 basi kuweza kukamilisha mwaka 2023. Lakini pia mwezi Novemba umekuwa ni mwezi ambao umekuwa na matukio mbalimbali yaliyotikisa vuma huko na kule sehemu mbalimbali pia za nchi, mikoa mbalimbali. Basi Kiswahili TV na kukusanyia mkusanyiko wa matukio hayo, yakiwa basi ni matukio yale ambayo yamefanya yameenda zaidi, pia yametikisa, yamevuma katika ukubwa wa nafasi yake ya hali ya juu. Tukio la kwanza kabisa ni mkusanyiko wa mafuriko. Kumbuka tu watabiri wa hali ya hewa walisema kuwa inabidi wananchi pamoja na wakulima wa Tanzania kwa ujumla wanaishi sehemu mbalimbali mabondeni. Mwezi Novemba utakuwa ni mwezi ambao mvua zitakuwa ni kubwa zaidi, pia kutakuwa na mvua za El Nino. Basi mvua za El Nino zimekuwa zinanyesha sehemu mbalimbali za Tanzania na mafuriko, mkusanyiko wa maji umekuwa ni mkubwa, na tumeona pia watu wanapoteza makazi yao, biashara zinaharibika, lakini pia makazi ya watu nayo pia yamekuwa yanaharibika. Tukio la El Nino, mvua zinazonyesha zinashika namba moja kwa matukio yaliyotikisa zaidi mwezi Novemba mwaka 2023. Lakini kwa upande mwingine pia tukirudi katika tukio namba 2 lililotikisa zaidi kwa mwezi Novemba, tunaligusia tukio la kijana ambaye alikuwa anajulikana kama Ally Dangote. Huyu ni kijana ambaye alikuwa anapatikana Arusha mjini, kijana mdogo mwenye miaka 19, lakini sifa yake haikuwa nzuri kwa wakazi pamoja na watu ambao walikuwa wanaishi naye mkoani Arusha. Tunaongelea mitaa mbalimbali, Unga Limited, Sinoni, Daraja Mbili. Huyu kijana alikuwa na sifa ya ujambazi pamoja na kushambulia watu kwa kutumia silaha. Hapa tunaongelea kisu. Ni moja ya tukio ambalo limevuma zaidi mwezi Novemba, ikiwa ni mkusanyiko wa watu wengi wakiwa wanamnyoshea vidole, lakini pia huyu Ally Dangote alishawahi kutoa uhai wa watu kadha wa kadha, wengine wakisema watu 7, wengine watu 8. Lakini pia tumeshuhudia na tumefanya interview na watu mbalimbali, wengine wakionyesha kujeruhiwa wakiwa wamepigwa sehemu mbalimbali, wengine pia basi wakitoa mikasa kuharibuliwa mali zao na kijana huyo ambaye alikuwa anajulikana kama Ally Dangote. Lakini mwezi huu pia huyo kijana aliweza kuuawa na kuweza kuzikwa katika makaburi ya Njiro, na wakazi katika mtaa wake wakiwa wanafuraha kwa kuondoka kwa jambazi huyo ambaye aliwafanya kuto kuwa na amani katika mitaa yao. Watu walisema wengine hawakulala hata mapema. Kuna watu walisema saa 12 ilikuwa ni muda halali wa kulala. Vijana walisema tulishindwa kutembea usiku, tulishindwa kwenda sehemu za starehe, kumbi za starehe, klabu, wapi wapi. Kwa sababu gani? Walikuwa wanaogopa huyo kijana ambaye alikuwa anachoma watu visu. Ni tukio namba 2 linakwenda kwa Ally Dangote. Lakini kupitia Kiswahili TV tukio namba 3 ambalo limetikisa zaidi mwezi Novemba, na nikwambie tu kuwa ni mkusanyiko wa matukio matatu yaliyotikisa zaidi. Na tukio namba 3 linakwenda kwa mama ambaye alikuwa ni kiongozi pia na ni mbunge pia pale Babati mjini, ambaye alikuwa anajulikana kama Pauline Gekul. Huyu mwanamama siku mbili siku tatu zilizopita ameweza kutikisa zaidi kwa tukio lake la kumshambulia kijana mmoja ambaye tukio lake hilo lililaaniwa vikali na viongozi mbalimbali wa nchini Tanzania, akiwemo Rais Samia Suluhu pamoja na viongozi mbalimbali wa CCM. Pia tukio hilo liliambatana naye na tukio lake la kuvuliwa unaibu waziri katika nafasi ambayo alikuwa amepewa na Rais Samia Suluhu, kutokana na tukio hilo kuonekana ni la kikatili zaidi. Ni tukio ambalo unaambiwa alimpa adhabu kijana mmoja, adhabu ya kukalia chupa katika basi sehemu zake za kujisaidia haja kubwa, na tukio hilo limekiki zaidi pia na limeenda Ni tukio ambalo limelaaniwa vikali na watu mbalimbali, viongozi wa siasa, viongozi wa kidini, lakini pia wananchi katika Tanzania. Na tunapoongelea kiongozi, basi Paulina Gekul ni kiongozi ambaye anajulikana na watu kadha wa kadha, ana fan page pia, lakini pia ana watu wengi ambao wako nyuma yake. Tukio lake linashika namba 3 likiwa basi ni tukio ambalo limelaaniwa vikali, pia ni tukio ambalo limetikisa kweli kweli. Basi huo ni mkusanyiko wa matukio matatu ambayo yametikisa zaidi mwezi Novemba mwaka 2023, tukiwa tuko kwenye hatua za mwisho kabisa za kuaga mwaka 2023. Nikwambie tu kuwa hii ni Kiswahili TV, habari na burudani, hapa ndipo para pake. Lakini ewe mfanya biashara, mtu ambaye pia una biashara yako mbalimbali, una biashara labda unataka kutangaza chuo chako, shule yako, lakini kingine pia biashara ndogo ndogo, ni msimu ambao biashara zinakuwa na bei pungufu. Karibu pia kutangaza ofa yako, punguzo la bei la biashara yako kwa wateja wako pia waweze kujua kwa undani.